Ndugu waandishi wa habari, nimewaita, nina jambo. Mimi naitwa Moses Matiko Misiwa, ni mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA Taifa. Kutokana na kuwa mnadhimu wa mamea na wenyeviti wa halmashauri zote za CHADEMA nchini Tanzania. Nimewaita kwa sababu kubwa moja. Kuna trend imeibuka nchini hasa ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kufanya majukumu yao nje ya utaratibu wa kisheria. Moja kati ya majukumu yetu sisi wajumbe wa kamati kuu ni kukemea na kuonya na kuhakikisha nchi yetu inaongozwa kwa kufuata utaratibu wa kisheria. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanaongozwa kwa sheria inaitwa Regional Administrative Act ya mwaka 1997. Moja kati ya majukumu ya hawa watu kwa mujibu wa sheria hiyo ya mwaka 97 ni kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwepo kwenye maeneo ambayo wao wanayaongoza kwa kumwakilisha rais kwenye maeneo hayo husika. Lakini majukumu mengine ni kwamba wanatakiwa kwa mujibu wa kifungu cha 7 na cha 13. Kifungu cha 7 cha hiyo sheria kinaonyesha majukumu ya mkuu wa mkoa na kifungu cha 13 kinaonyesha majukumu ya mkuu wa wilaya kwenye wilaya husika. Sasa vifungu hivyo vinaonyesha mkuu wa mkoa anatakiwa ahakikishe mazingira yanakuwa mazuri ya ufanyaji kazi wa serikali za mitaa. Vivyo hivyo mkuu wa wilaya anaagizwa kwa kifungu cha 13 kuhakikisha shughuli za halmashauri hazisimami, hazipati mazingira magumu kwenye utekelezaji wa shughuli zao za halmashauri nchini. Vifungu hivyo vinavyoonyesha majukumu ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa havijataja wakuu wa mikoa wala wakuu wa wilaya kuingilia shughuli za bunge. Havijataja mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya kuzuia shughuli za mbunge yeyote kwenye maeneo yao waliochaguliwa kufanya kazi. Kutokana na mambo yanavyoendelea na hasa kwenye jimbo la Hai. Jimbo la Hai, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa ambaye pia ni mbunge wa hilo jimbo, Kaka Mbowe, amezuiliwa kufanya shughuli zake. Alikuwa aanze ziara na kukagua shughuli za kiserikali kwenye jimbo lake la uchaguzi, lakini amepokea barua kutoka kwa polisi kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwamba hatakiwi kufanya kwa sababu mkuu wa wilaya ana ziara kwenye hilo jimbo. Huu ni uendelezwaji wa uharibifu wa mamlaka, kutumia mamlaka vibaya na hasa kuingilia mihimili mingine. Mbunge ni mtu ambaye yuko regulated na katiba, lakini pia yuko protected na bunge. Kwa hiyo anafanya kazi zake kwa mujibu wa bunge na bunge kazi yake ni kusimamia serikali. Sasa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anapoingilia shughuli za kibunge na kuzuia shughuli za kibunge zisifanyike kwenye jimbo, anakuwa amevunja taratibu za kisheria za kimaadili, lakini pia anakuwa amemkosea heshima spika ambaye ndiye msimamizi wa shughuli za bunge na wabunge kwenye nchi hii kwa mujibu wa katiba tulionayo. Sasa wakuu wa wilaya hao hao pia wamekuwa wakizuia shughuli za halmashauri zisifanye kazi pamoja na wakuu wa mikoa. Kimfano, halmashauri ya Tunduma imeanza kazi mwaka huu. Miaka mitatu yote iliyopita walikuwa wakai vikao, yani ni vurugu na shida nyingi zinazosababishwa na wakuu wa wilaya kwenye maeneo hayo. Mfano mzuri ni halmashauri ya wilaya Tarime pia. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kighoma Malima alizuia shughuli za halmashauri ile ya wilaya Tarime tangu Januari 28. Zimekuja kuanza mwezi wa 6 tarehe 20. Vikao vyote vilisimamishwa, hakuna kikao kinachofanyika kwenye halmashauri. Na fedha zote za on source akawa amezuia zote za halmashauri. Kwa halmashauri ikaparalyze, ikashindwa kutekeleza miradi yake kwa wananchi, kwa sababu huwezi ukatekeleza miradi ambayo haijawa approved na vikao. Sasa halmashauri ni vyombo ambavyo vinajitegemea na vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Ukiona kila halmashauri na kanuni zake za uendeshaji. Zile kanuni zinasema mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya akiwa na shida yoyote kwenye halmashauri anatakiwa aombe muhtasari. Wafate hizo taratibu. Kama hawezi kuomba muhtasari kwenye kikao chochote kinachotakiwa kufanywa kwenye halmashauri, Ratiba ya vikao huwa inakuwa copied kwa mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa, aje kwenye vikao ili kama ana jambo asaidie kwenye kushauri, lakini sio kusimamisha. Lakini pia kwenye sheria hiyo ya Regional Administrative Act ambayo nimetajia hapa ya mwaka 97, section 7 pamoja na section 13 zinaonyesha majukumu ya hao watu. Kwa hiyo wanapaswa wafanye kazi kwa kuzingatia utaratibu huo ambao umewekwa wa kisheria. Sisi local government tuna sheria mbili ambazo ni msingi wa uendeshaji wa shughuli za halmashauri. Tuna sura ya 287 ambayo inasimamia mamlaka za wilaya, halmashauri za wilaya. Lakini pia tuna Cap 288 inasimamia majiji, manispaa ya kwenye halmashauri. Hizo zote ni za mwaka 82, those zimekuwa repealed. Hakuna sehemu inayoonyesha kwamba kiranja mkuu wa hizo halmashauri atakuwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Kwa hiyo rai yangu kama mjumbe wa kamati kuu, ninamtaka spika wa bunge awatetee wabunge wake wafanye shughuli zao kwa mujibu wa katiba ya nchi, kwa sababu bunge ni chombo ambacho kiko huru, lakini pia ni muhimili kwenye nchi yetu katika ile mihimili mitatu. Wabunge wafanye kazi zao na Mbowe aruhusiwe kufanya shughuli zake kwenye jimbo lake kama mbunge na kama mwenyekiti wa kambi rasmi ya upinzani. Hilo ni bunge. Wakuu wa mikoa wasiingilie shughuli zao na wakuu wa wilaya, hasa huyo Sabaya kwenye hilo eneo. Lakini pia namtaka Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, sasa waziri atoke mwenyewe, Mheshimiwa Jafo awaagize hawa watu waache kuvuruga halmashauri zetu nchini ili zitekeleze majukumu yao vizuri kwa wananchi kwa mujibu wa katiba na sheria za serikali za mitaa. Athari kubwa ambazo zinatokea kwenye halmashauri na majiji yanapoingiliwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ni kama zifuatavyo. Ya kwanza, bajeti zote zinazokuwa zimepitishwa kwenye halmashauri kwenye mwaka wa fedha huwa zinatekelezwa kwa vikao. Zinatekelezwa kwa vikao. Kuna kikao cha kamati ya fedha na mipango kinachokaa kila mwezi mara moja, na kwa dharura inaweza ikakaa hata mara mbili. Na kila baada ya miezi mitatu baraza la madiwani linakaa kuassess wamefanya kazi gani katika kila robo. Sasa inapotokea mtu amezuia vikao visifanyike, manake utekelezaji ule wa shughuli zile ambazo zitakiwa kuwa approved na halmashauri hazifanyiki. Na kinachotokea sasa, halmashauri inaanza kupitisha miamala ambayo haijawa approved na kamati ya fedha na baraza la madiwani, na hati chafu huwa zinaanzia hapo. Na ndio maana unaona halmashauri zinapata hati chafu, zinapata hati ambazo haziridhishi, kwa sababu viambatanisho, ridhaa ya wananchi kwenye kupitisha yale malipo inakuwa haijatekelezwa kwa sababu ya hawa watu wamezuia. Lakini tofauti na hiyo ya hati chafu, kingine kinachojitokeza ni kwamba miradi yote ya barabara inayojengwa, fedha haihamishwi kutoka kwenye akaunti ya OnSource kwenda kwenye akaunti ya TARURA, watu wa barabara, bila vikao. Hakuna hospitali au kituo cha afya kinachojengwa bila kupitia kwenye kikao. Shida za wananchi zinapoibuliwa kwenye WDC zinapelekwa kwenye halmashauri, hazitatatuliwa na bajeti au nje ya bajeti bila kupitia kwenye vikao. Sasa huyu mtu anapotumia mamlaka yake ya kuzuia halmashauri isifanye kazi, anakuwa ameua maisha ya wananchi pale. Ya mfano, halmashauri ya wilaya Tarime baada ya shughuli zake kusimamishwa na mkuu wa mkoa tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, hizo ni robo mbili za vikao. Tulikuwa tumekasimia kutengeneza madarasa ya shule za msingi 115 na kwenye bajeti tulikasimia kutoa shilingi milioni 320 ambazo zingeenda kumaliza yale maboma. Sasa hatukufanikiwa kumaliza, na manake hela hazikuenda. Tutaanza kujipanga kwa mwaka huu, manake wanafunzi sasa wamejaa, wanapeana shift kwenye madarasa baada ya kwenda wote asubuhi kwa sababu ya uhaba wa madarasa. Sasa wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana. Lakini pili, tuna shule za sekondari ambazo tulikusudia wanafunzi waanze kusoma mwaka huu wa masomo huu 2019, lakini wameshindwa kwa sababu hizo shule tulipanga kuzipelekea, mfano shule ya Nyabirongo tulipanga kuipelekea milioni 50 kutengeneza facility za ile shule ili iweze kufunguliwa, ikiwemo vyoo na baadhi ya madarasa pamoja na staff room na madawati. Sasa hatukufanikiwa kwa sababu fedha zilizuiliwa, na sasa tumevuka tumeingia mwaka wa fedha mpya 2019-20 tukiwa na fedha nyingi sana kwenye akaunti ambazo hazijafanya kazi. Sasa hayo ni baadhi ya madhara ambayo tumeyapata sisi, na ndio maana hata Jafo mwezi uliopita Wakati anafungua anaruhusu halmashauri ya Tarime ianze kufanya kazi, jambo la msingi alilokuwa analisisitiza ni kwamba wananchi wamekosa nini, shughuli za halmashauri zinasimamishwa kwa sababu ya watu wachache, kitu ambacho kwa kweli sio sahihi. Kwa hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanasababishwa kwa maana ya athari ambazo zinasababishwa kwa wananchi baada ya hawa watu wawili kuwa wameingilia shughuli za halmashauri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.